Inakuwaje Mombasa? Kwa mara nyingine tena bado tuko Mombasani. Billy na tour inaendelea na leo hii ni Billy na Susumila, Rihaha International, Wachawi International, Mapete, yani Cartel aka Above the Rim. Karibu katika Billy na edition hii ambayo ni ya 8 na niko na Yusuf Kombo aka Susumila. Inakuwaje bosi wangu?
Safi safi.
Uko fiti?
Na niko poa.
Harakati zinakwendaje bro?
Hakuna harakati, kutulia tu, kusikizia.
Eh? Au vipi? Unaangalia angalia tu kunaendaje yani?
Nasikizia sikizia tu.
Hata nikikuona bosi wangu hapo chenye umevaa shingoni sielewi yani. Hebu kameramani, hebu fika pale kwenye shingo. Sielewi yani.
Hiyo ni the Star of David.
Star of David. Yaani inamaanisha nini kwa mtu ambaye haelewi?
Wow, kama uelewi nenda ka Google. Google. Google is your friend.
Manake naona signs za Illuminati hapo bro, naona mastar, naona jicho, you know. Na hizo zote huwa zina ku associated na mambo ya Illuminati.
Hapa kuna msalaba. Kuna hii Star of David ambayo ni hiyo hapo kwa ndani sasa, hiyo hapo ni ya wa Jews, Judaism.
Naam.
Kuna Yin and Yang, hiyo ni ya wa huko Far East huko, ma Japan Japan na China China huko, alafu kuna hii ya Wahindi na kuna msalaba. Yaani
Does it mean anything ama ni pambo tu?
hizi ni okay, ni I think ni dini ambazo ni ziko kwenye dunia. So unajua binadamu vitu kama hawaelewi huwaga wanakuwa hizi za Illuminati nini. I don't think Illuminati wako na kitu chao. Vitu vingi ni vitu ambavyo wametoa from Africa ambao ni Egypt, hizo signs nyingi vitu kama hivyo, na hapo mwanzo kabisa watu walikuwa wana maana ya hizo vitu.
Maana zao ya
So mi siangalia ile maana ya sahii, naangalia ile maana ya huko nyuma kabisa.
au vipi? Jani imekuwaje mpaka sasa hivi bro? Nasikia sasa hivi ukiinua simu ukimpigia gavana Mombasa bro anashika hata kama uko katika mkutano. Hebu niambie jani kutoka kwa Susumila mpaka sasa hivi umekuwa international bro.
Naweza sema imekuwa poa. Mi na believe na process, the process na kila kitu na time yake. Kuna time nilikuwa ni msanii tu wa pale Bombolulu, kuna time nikawa ni msanii wa Mombasa, coast nzima, Kenya. So imefika time tunaenda huko nje vitu kama hivyo, na nashukuru niko na watu ambao wananijali, watu ambao wako na maono na mimi.
Naam.
Mmoja wao huyo gavana ambaye umesema kwamba nikimpigia simu shika, haiko hivyo as such, ni ile tu watu wanaiweka, but I think naweza sema tu ni mtu tuko close na yeye na tumekuwa na yeye miaka mingi na ananichukulia poa na mimi namchukulia poa.
Naam. Naam.
Yeah.
Akwambia kitu unafanya, maanake juzi ulitoa ngoma wewe na Ommy Dimpoz, ilikuwa uiposti lakini ukaiposti kidogo ukaitoa.
Yeah.
Sijui uliweka private, lakini akwambia bwana toa hiyo, toa ya corona, akakupiga donge. Ni kweli?
Well, alinipigia tu, unajua yeye it's like huwa vile anavyoongea ni kama is part of my team like ananiambia, alinipigia simu akaniambia, mbona unataka kupoteza wimbo wetu? Unaona?
Kama ametia sauti vile.
Yeah, unaelewa eh.
Naam.
So akanambia sahii kulingana na vile corona kelele kila mahali nini na nini na ngoma yenyewe ni ya sheshe, mi naona usiitoe. Na ilikuwa imefika yani ndio siku ile, yani ile material day ile siku ile yani tunaitoa kama saa 4, yeye amenipigia kama saa 3 akanambia mi I think sahii unafaa kufanya sensitization vitu kama hivyo, so we chora budget, mi nitakufund ufanye ile.
Uzie kiasi. Naam. Anapata nini in return kama governor?
Anasikia raha tu kijana wake akiwa anashine kule nje. Like kama siku ile tulikutana na Mbosso, alimwambia mimi nataka ufanye kazi na huu ni mtoto wangu wa kwanza, so yeye akishine mimi nimeshine, that's what he said.
Naam.
So naweza sema ana feel too proud kwa sababu nimekuwa na yeye muda mrefu, na I think juzi kuna mwanasiasa alisema loyalty inalipwaga na in bits, kitu kama hicho.
Yeah.
So I think it's because nimekuwa loyal na yeye miaka over, mi kujuana na yeye ni 2005 na nimekuwa na yeye hiyo miaka yote loyal, sijawahi enda kwa mwanasiasa
Naam. Nyakati za Susumila bado nipo, nipo ngangari.
yeah. Hapo ni 2007, so 2 years kabla ile time akisimama akishindwa, ile akisimama mara ya kwanza ile time Maitha ame pass akashindwa, mimi nilikuwa na yeye.
Da, uko naye tu yani. Naam. Au vipi?
So naweza sema anafanya kwa sababu nimekuwa loyal kwake na ana feel it's time naye pia kama payback kitu, na vile mwenyewe
Why you alone? Kwa nini sijamuona na Dazlah, Fates na wasanii wengine ambao ni wa Mombasa, kina Masauti? Wewe ndio uko na ukaribu naye sana. Kwa nini wewe peke yake?
hauwezi kuwa rafiki ya kila mtu.
Ushamaliza bro.
So sitasema mimi ni special, I'm just his friend hivyo, na yule ni mtu ambaye ni mtu mkubwa, so sio ati atakuwa ana hang around na kila mtu, vitu kama hivyo.
Ushamaliza bro. Ehe. Naam. Yeah.
Though watu wengi wanasaidika na yeye through mimi na wenzangu, hata yeye mwenyewe anaweza, kama ile kazi ya Dazlah na Jua Kali, tulikuwa tuko naye tunapiga piga story tu, akasema, "Ah, mbona Dazlah mpotea hivi?" Tukaanza kubonga bonga pale, hebu mpigieni simu. Akapigiwa simu, "Wewe mbona umepotea bana?" "Ah, hivi na hivi na hivi." Sawa, jamaa watakutafuta alafu wakufanyie kazi na wakufanyie video. So tukamtafuta, tukaongea naye, tukampeleka kubwa, akarekodi ile ngoma alikuwa amefanya na Jua Kali akairegelea, tukamfanyia video, tukasimamia kila kitu.
Naam.
So watu wengi wanafaidika, ni ile tu pengine hawaongei kule nje, ama pengine mimi ndio naonekana sana, but akiwa ananisaidia mimi anisaidii kama gavana, ananisaidia kama rafiki.
Ningependa tuingie katika maisha yako personal, boss wangu. The last time we checked, ulikuwa na kibibi alafu haikufanyika kwamba you went your separate ways, sio? And like kulikuwa na issue kati yako na yeye about raising the kids na kadhalika. And what happened, by the way? Are you still in good terms na kibibi? Are you looking after the kid, bro, ama umwangalie mtoto?
Mimi mtoto wangu namwangalia kwa kadri ya uwezo wangu na tuko in good terms. I think watu wakikosana ama watu wakiachana waga kuna kale ka shock, alafu pia huwa kuna ile sintofahamu, mtu ajui itakuwaje, vitu kama hivyo.
Yeah. Mtu panic yani.
Alafu kuna ile sasa ma advisors, unaelewa, kwa sababu mtu anaweza kuona, "Ah, Susumila ule bwana, yule Susumila mpeleke mbio, mpeleke kamshtaki atoe pesa fulani nini na nini," lakini pengine in real sense kwa ground vitu viko different.
Naam.
Umeelewa? Kwa sababu moja, mimi sijaandikwa kazi ya kulipwa mshahara, so huwezi ukademand kitu ambacho mimi katika hesabu zangu sioni kama nita sustain kulipa, kwa sababu unajua unaangalia mtoto kuanzia sasa mpaka afikishe miaka 18, so lazima ni mimi ndio najijua.
Naam.
So ukishaniita mahali kama pale, mimi najieleza vile najieleza na tunaelewana na
So ulienda mpaka mbele mkaelezana.
ya tulienda na tukaongea kila alichokuwa akitaka. Mimi siwezi, mimi naweza kufanya hiki na hiki na hiki, na sheria ina ya sasa inamwangalia.
So far unaangalia mtoto. Actors, actresses, kwa watu kwenye industry wako famous huwa inakuwa ngumu sana kuweka familia. Inakuwa kwa nini yani?
I think ni kwa sababu ukiwa famous watu wengi wanakuwa involved, so inakuwa kuna pressure nyingi, kwa sababu kwa mfano mtu ambaye tuseme kwa mfano mtu wa bodaboda, bibi yake haizi akasema mbona unipost, umenielewa?
Naam.
Umenielewa?
Atakupostiwa sio?
Sasa kuna wengine, mbona wapost watu wengine, mimi unipost?
Aha.
Wewe unataka nikupost kwa nini? Mimi nimepost mtu pengine tumeshoot naye video, post hiyo tayari ni promo material.
Naam.
Umenielewa?
Ni promo promo ama promo promo?
Ni promo kwa sababu sasa kama nimesimama na mtoto mzuri, tumeshoot naye video, watu wataanza video inaonekana ni kali, umenielewa?
Eh? Ehe. Kunaendaje hapo? Ehe.
Lakini sasa wewe ni wangu, kila mtu yajua wewe wangu, unataka nikupost wewe. Vitu kama hivyo.
Sio ndio inaleta changamoto.
So inakuwa ndo nikakwambia kuna watu wengine wanakuwa involved kwamba tukifanya kitu hatufanyi mimi na wewe kama mume na mke tu. Watu wewe unataka watu wakuone.
Advisors.
Mbona ukiona pengine nimepiga video kali na mtoto mzuri, watu wanaanza kumwambia, ah, wewe umeona pale vile amemshika nini na nini.
Eh. So anapata washauri wengi.
Ndio maana hataki kukupost, oh, ndio maana hataki kuonekana na wewe. Tuonekane kwa nini yani? Unajua ni tumeshaoana, kwa nini mimi pasa?
Sahii kaka uko single ama uko na nani? Eh. Susu. Susu, uko na nani saizi bro?
Siwezi sema niko na nani, lakini niko na mtu.
Ruth.
Sitataja ni nani, niko na mtu tu.
Ruth vipi?
Mimi kitu ambacho nilikuja nikajiambia kwamba katika misimamo yangu sitawaitaka tena kwa public na relationship yangu, kwa sababu watu kunakuwa na opinions nyingi na kila mtu anakuwaga na kifua chake, kwamba inamaanisha kwamba kila mtu ana capacity ya kubeba balaa.
Yeah.
Mimi nimezoea kwa sababu nimeishia maisha. Kuna mwingine hajazoea, akitukanwa kidogo ama akiona kastori kidogo mahali anaweza akapanic, ama tunaweza hata hiyo siku tusiongee, vitu kama hivyo.
Yeah.
So mimi kwa sababu ni kazi yangu na sina otherwise, nimesema mimi wacha niwe mimi tu, huyo aloko nyuma sidhani kama ni business ya watu. Kama angekuwa pengine ni mtu public figure ingekuwa sawa.
Lakini yuko mtu chini ya maji, Wachawi International.
Yeah.
Why you bro?
Watu waga wako wapi huku kwetu bwana? Ukiendelea utaambiwa wewe ni Illuminati, utaambiwa wewe ni drug dealer, utaambiwa wewe ni mchawi.
Naam.
Yaani lazima watu watafute kitu cha kukutaka, kwa sababu hawezi wakaichukulia yani kiurahisi ile kwamba why is he doing good.
Unaweza make it yani ya.
Yeah.
So wanatafuta vitu vya kutag na success yako so that wapate explanation. Unajua, mimi nikienda nikifanya show nikilipwa 500,000 ama 1 million, siwezi nikatangaza nikasema nimepewa 1 million, umenielewa?
Yeah.
So mtu akiniona pengine nimejenga nyumba nzuri ama nimenunua kitu kizuri, mtu anasema amekitoa wapi?
Naam.
Kwa sababu yeye hakuwa nikitengeneza ile hela na hanione, yani as in hajui.
Yeah.
Unajua kuna mtu ambaye anafanya kazi mshahara wake unajulikana nini nini nini, lakini kuna watu kama sisi ambao tunafanya kazi zingine hatutaji mishahara yetu. So yeah.
Na uwezi jua umelipwa vipi, naam.
No.
Mombasani tuwasikia tuogope pete kaka, ngiangalia hivi naona jicho lekundu sijui ni la maruni hilo yani.
Maruni mambo ya kawaida.
Hiyo.
Like mimi ukiniangalia hata from 2007 picha zangu utaona nimevaa pete, ni kitu napenda. So kama watu wanavaa na maana zingine, hizo ni maana zao. Mimi navaa kwa sababu napenda.
Na mbona unavaa kwa sababu na maruhani bro.
Sasa huyo ni mimi ndo najua, sio wao, kwa sababu hata kama ni maruhani basi nao mimi sio wao, so hawajui.
Wakati unaachana na wife wako, kulikuwa na madai kwamba nyumbani kwako kuna kiti fulani ambayo sijui ni kala nyeupe ambapo watu hawaruhusi kukaa, unakaa wewe mwenyewe na mtu akikaa pale yani basi mambo fulani yanaharibika yani.
Katika familia I think kuna kiti cha baba, si ndio?
Kweli kweli.
Sasa ule huwa ni uchawi, ni ile respect kwamba hichi huwa ni kitu cha mzee, watu hawakai, ama hichi ni kikombe cha mzee. I think ni katika Uafrika ni heshima fulani tu kwamba tuseme kwa mfano, si hata kila mtu katika family mnaweza kuwa mna room 20 lakini kuna bedroom ya mbona mtu yote asije akalala hapo. Hii huwa
Kwa hivyo ni heshima tu, nothing attached.
ni ile out of respect to that.
So when Susumila does a collab with someone, jamaa anaanguka. I hope you've heard those things pia kwamba Susumila akifanya naye collab tu kwisha, kwamba ananyonya nyota yako. Bro, ama dai alitokana na vipi?
Me I believe music ni vile unavyoingiza ile input yako mwenyewe unaweka kwenye kazi yako, na saa ingine watu huja unajua kuna mtu anaanza maisha ana family ana nini, kasi yake itakuwa tofauti na ule mtu ambaye ana family nini na nini katika music.
Naam. Naam.
So ufika tu time pengine mtu aka lose interest akaingilia vitu vingine. Kuna mwingine anakuwa na pressure nyingi kwa family mpaka inabidi anatoka kwenye music, vitu kama hivyo.
Naam.
So I don't think hiyo huwaga ni shida yangu.
Si wewe.
Si shida yangu mimi kwamba wewe umeshindwa na pressure.
Lakini kaka wote wote manake tukianza kuanzia Avrili nani yani tuwanafifia tu Lava Lava pia sasa hata onekani bro.
Ndio nikakwambia Lava Lava sasa amefanya kazi juzi anaonekana. Kuna Rayvanny hang'ari kama zamani.
Hang'ari tena kama kitambo jameni. Rayvanny mpaka sasa hivi ataka kutoka safi bro. Si wewe huyo.
Hang'ari kama zamani. Sijafanya naye. Umenielewa? Hata Rich Mavoko sijafanya naye. Sijui kama una hiyo picha.
Naiona bro.
Umenielewa?
Celeb gani ambaye kwenye Afrika hapa hivi ambaye yani una mind sana ni wa kike ambaye akija leo kwambia umpatie lolote utampatia?
Tiwa Savage.
Tiwa Tope Savage. Una mind ya nini bro?
Vile yuko tu katoto kazuri ka rangi yake mbamba, alafu kana vocal, kana kala nyingine nzuri nzuri.
Ungependa kupiga naye collab yani?
Yeah.
Mbali na collab.
Nafikiria tunaweza fanya na collabo pia nyingine. Collabo na collabo.
Kaka, kuna msanii mdogo ambaye anakutizama sasa hivi mahali umefika, yeye ndio sasa anang'ang'ana kwamba aende a make it yani. Unaweza mwambia nini bro?
Mimi naweza mwambia aendelee kufanya kile anafanya. Mimi tulikuwa tukichanga, tukicheza vyama vile vya wamama, mimi na Escoba, siku 5 tunachanga 50-50 tunapeana. Tukishapata ikifika namba yetu tunachukua tunapeana studio deposit ya tuna record.
Mna record yani.
Sisi tulikuwa tukitaka kurekodi ngoma tunachanga mwaka mzima, mwaka mzima tunarekodi nyimbo moja. So naweza sema tu yani watu wasiangalie success, kwa sababu ukiangalia success utajistress, lakini ukiwa unafanya unakwenda ukiachieve vitu vyako pole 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 pole, haitakuumiza kichwa, kwa sababu ukishakonka hichi unaangalia what's next, what's next.
Next, next, next.
Lakini sasa kuna mtu ambaye anakaa anaangalia Diamond analipwa 5 million, mimi hapa naambiwa nipewe shilingi 5,000, sema hapana.
Je, bado yuko hapo?
Lakini sasa huyu naye yule naye alifikia kama hivyo.
Aliasol vipi mpaka afika pale yani?
Yeah. So I think kila mtu ajaribu tu kupush kile kitu anafanya na usi give up. Kama unaamini ndani ya moyo wako kwamba hicho ndio kitu ambacho unataka kufanya, fanya yani, kwa sababu huwezi jua yani.
Push.
Yeah.
Imekuwa kubwa sana ndani ya Mombasa Na Yusuf Kombo kupenda Susumila. Mengi amefunguka, mengine amekataa, lakini si unajua unaweza read between the lines, mtu wangu. Imekuwa episode ya Billy na Susumila, mkupenda Yusuf Kombo ndani ya Mombasani. Till next time, boss wangu, subscribe, ni follow kwenye Twitter, Instagram na Facebook kama Billy Miya, uweze kupata makubwa sana. Sasa hivi bwana, tuelekea Kisumu kule, tupatane na gavana wa Kisumu atuambie kunaendaje Kisumu County. Jo Kisumu Bedurumos Wabiro.